أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين، نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya kwa ajili ya darasa letu la kila siku ya Alhamisi, ambapo tutabaruku na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu ambayo ni Riyadhus Salihina, bustani la watu wema, kitabu ambacho kimetungwa na mmoja katika maimamu wakubwa, mwanachuoni mkubwa, wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu bila ya mjadala, Al-Imam Sharafuddin maarufu Al-Imam An-Nawawi. Mwenyezi Mungu inshallah amrehemu, aijalie kaburi yake iwe raudha min riyadhil janna, na sisi Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mwema na atupe baraka zao, tuweze kunufaika na ilmu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa watu kama hawa. Na Imamu Nawawi ana vitabu vingi ametunga, vitabu vingi vya fiqhi, mijalladat. Ana sherehe nyingi ambazo kwamba amezisherehesha vitabu vingine. Miongoni mwa sherehe zake maarufu ni sherehe ya Majmui ambayo imetungwa na Al-Imamu Shirazi Al-Muhadhab. Al-Imamu Nawawi akakisherehesha kitabu kama kile, sherehe mzuri ya ajabu, lakini yasemekana hakuweza kukimaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari. Na vitabu vingine kadhaa wa kadhaa, kina Minhaju Talibina, kina Raudhatu Talibina, hizi zote ni vitabu vya fiqhi Na si mujalladi mmoja, ni mujalladat zote zimetungwa na Al-Imamu An-Nawawi. Vile vile ana vitabu kama hii Riyadhus Salihin ambayo twaisoma, na ana kitabu Adhkar ambacho ni kitabu kizuri sana. Ni kitabu kimoja kizuri katika vitabu ambavyo ukivisoma utapata faida nyingi sana, na ndio utakapoelewa Al-Imamu An-Nawawi kiilmu alikuwa yuko wapi. Na madhhabi yake ilikuwa ni Al-Imamu Shafi'i. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, katika silsila ya kuzungumza Riyadhus Salihin tutakuja kupanga siku mahsus tumweleze kuzaliwa kwake na mpaka kuwa mwanachuoni na mpaka kukataa kuoa kwake, manake hakuoa kwa sababu ya kuitumikia ilmu. Kukataa kwake kuoa kwa sababu ya kutumikia ilmu tutakuja kuyazungumza, vitabu alivyotunga, na tutakuja kumzungumza Alimamu Nawawi katika madhhabi yetu sisi, madhhabi ya Shafi'i, twamzingatia vipi? Yani kauli ikisemwa qala Nawawiyu katika madhhabi yetu ya Alimamu Shafi'i, hii kauli huwa ina uzito gani? Au kwa mfano wamekhalifiana katika madhhabi ya Shafi'ia, kwa mfano wamekhalifiana maimamu, ala sabili almithal, fulani amesema hivi katika Shafi'ia. Kwa mfano Imamu al-Haramain Abdul Malik al-Juwaini amesema hivi, Al-Imamu al-Ghazali katika Shafi'ia wote hao na yeye amesema hivi. Ikatokea kauli ya Al-Imam Abdul Malik al-Juwaini Imamu al-Haramain na kauli ya Al-Imamu al-Ghazali zimegongana. Sawa. Je, Al-Imamu an-Nawawi anaposema katika hizi kauli mbili na itilia nguvu kauli ya Imamu al-Haramain kwa mfano, je, ile kauli ya Al-Imamu an-Nawawi huipa uzito gani ile kauli ya Al-Imam Abdul Malik al-Juwaini? Yafahamika maneno yangu. Kwa hivyo tutakuja kuyaona haya biidhnihi taala, lakini leo hatukupanga kumzungumza Al-Imamu Nawawi, tuendelea na hadithi zetu, na ukifika wakati huo inshallah tutakuja kuona. Mlango wa leo katika Riyadhus Salihina tuko babu shafaati. Babu ashafaati, huu ni mlango wa shafaa. Nini shafaa? Shafaa Kiswahili twafasiri ni kuombeana. Hiyo ndio tafsiri ya Kiswahili. Ashafaa ni kuombeana. Na kuombeana huku tunakokuzungumza sisi, hatuzungumzi shafaa ya siku ya Kiyama, twazungumza kuombeana hapa duniani. Babu shafaati, huu ni mlango wa kuombeana. Je, ulama wameifanyia taarifi vipi shafaa? Kuna taarifi mbili tatu nataka tuziangalie. Taarifi ya kwanza ni taarifi ya al-Imamu Razi, asema shafaa hiya an yastawhiba ahadun li ahadin shay'an wa yatluba lahu hajatan. Ndio yake. Asema ni mtu ampe mtu mwingine zawadi, mtu ampe mtu mwingine zawadi, ampe hiba. Mathalan, mtu akupe mapeni kidogo, lakini asli ya kukupa mapeni yale ni kuwa yeye ana haja, ana dharura fulani. Sasa yuwakupa mapeni yale, kisha yuwakwambia mimi nina haja fulani, naomba unifanyie kitu fulani. Kwa mfano wa karibu wa kufahamishana, mimi nataka kumuona mkubwa fulani na sina uwezo wa kwenda kumuona. Sasa Alimamu Razi kwa tafsiri yake au kwa taarifi yake ashafaa ni mimi nikufuate wewe ambaye ni rahisi kumuona yule mkubwa, nikufuate nikupe chochote. Mathalan, Nikupe shilingi 100, nikwambie mimi nataka nimuone mkubwa fulani, basi naomba nisaidie nimuone. Hii ndiyo taarifu ya Alimamu Arrazi, asema ni mtu ampe mwingine zawadi ya kitu, kisha baada ya kumpa atake haja, sawa, awe ana mahitaji, amwambie nifanyie kitu fulani. Taarifu nyingine katika taarifu za wanazuoni imo katika kitabu An-Nihaya, asema hiya sualu fi tajawuzi ani dhambi wal jaraimi. Asema shafaa ni kuomba usamehewe dhambi au kosa lolote ambalo umelifanya. Umefanya dhambi, umefanya kosa, ukamfuata mtu ukamwambia mimi nimekosea, nenda ukaniombee nisamehewe lile ambalo nimelikosea. Asema hii vile vile ni ashafaa. Na kwa maana nyinginezo ashafaa vile vile imekuja, lakini twashika hizi mbili peke yake. Hizi ni taarifi za ulama. Tushike taarifi yetu ambayo itatuleta kwa ukaribu zaidi. Shafaa ni kumtuma mtu akuombee kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kukipata kitu kile, nafahamika, kwa sababu imma huna wajaha au huna nguvu ya kufikia mahali pale. Mathalan, leo wataka kumuona rais wa Kenya, mimi sina namna ya kwenda nikamuone rais wa Kenya, si ndio? Lakini kuna watu rais hunwa chai na yeye, hula lanchi na yeye. Kuna watu wakimtaka rais ni kumpigia simu tu, rais atafanya nini? Atashika. Sasa kwa kuwa mimi nina mahitaji, shafaa ni kujilie wewe ambaye ni rahisi kumuona rais, nikuombe uende ukanitakie namna au unisaidie nimuone rais kama yule. Hii ndiyo tunayosema yaitwa nini? Ashafaa. Suali ndugu zangu, je, ashafaa imo ndani ya Qur'ani? Haya mambo ya kuombeana? Naam, imo, na ndiyo aya aliyoifungua nayo Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Riyadh As-Salihin, akasema qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, man, yoyote ambaye yashfa, atashufaia, ataombea, shafaatan hasanatan, man, yoyote ambaye yashfa, ataomba, shafaatan hasanatan, maombi mazuri, yakun lahu nasibun, atakuwa ana yeye fungu, minha, kutokamana na maombi hayo. Kisha mbele aya imeendelea, waman yashfa shafaatan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, na mtu atakayemwombea mwingine maombi ambaye kwamba ni mabaya, basi vile vile atapata fungu katika maombi mabaya kama yale. Hii ndio aya ambayo kwamba tumefunguliwa nayo na Alimamu Nawawi. Aya hii yatueleza yoyote atakayemwombea mtu mwingine maombi mazuri, maombi ya kupendeza, mtu amekufuata, hana uwezo wa kumlipia mtoto wake school fees mathalan, lakini kuna mfadhili anayesaidia, na huyo mfadhili wewe na yeye mwajuana, ukenda ukimwombea kwa yule mfadhili ili mtoto wa huyu maskini alipiwe school fees, utaingia katika man yashfa shafaatan hasanatan yakun lahu nasibun minha, na wewe utapata fungu la thawabu kwa ile shafaa ambayo umeifanya. Na ndio ukisoma katika adhkar ya al-Imamu Nawawi, wa kabla ya kuzungumza masala ya shafaa, Aliyaeleza, kisha mwisho akaja akasema kuna shafaa ambazo kwamba ni haramu. Kuna shafaa ambazo ni haramu mtu kuja kukuomba umsaidie au umuombee kitu ambacho kwamba ni haramu, basi utapata madhambi kama namna yeye atakayopata madhambi, na wewe una fungu lako la madhambi. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, hadithi iliyopokewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, na imepokewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Qala, amesema, kana nabiyu, alikuwa mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na jamaa zake na amani. Idha atahu, zama akimjilia yeye, talibu hajatin, mwenye haja, aqbala, mtume huelekea, ala julasaihi, juu ya wale walioketi na yeye. Faqala, mtume akasema, ishfa'u, shufayeni, ombeaneni, tujaru, mutalipwa. Wayaqdhi llahu, na hutekeleza Mwenyezi Mungu au hukidhi Mwenyezi Mungu, ala lisani nabiyihi, juu ya ulimi wa mtumi wake mtukufu wa daraja, ma ahabba, anachokipenda. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim. Twarejelea hadithi. Kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha atahu talibu hajatin, mtume akijiliwa na mtu mwenye haja, mwenye matatizo, mwenye dhiki yake, aqbala ala julasaihi, alikuwa akiwaelekea wale maswahaba aliyoketi nao, akiwaambia ishfa'u tujaru, ishfa'u tujaru, shufaiyaneni, tujaru, mutalipwa. Ishfa'u tujaru, manake ombeaneni. Mwenzenu amekuja na haja, si ndio? Mtume huwafundisha maswahaba, huambia ombeaneni, tujaru, mutalipwa. Yani kama huyu alivyokuja kwangu ana matatizo, basi kama kuna mmoja wenu ambaye akamtatulia matatizo yake amtatulie. Na mmoja mmoja akija kwenu, mtu akija kwenu na yeye ana matatizo, basi pia nanyi pia ombeaneni, kwa sababu kila ukimwombea mtu mambo yake yakitatuliwa, na yeye Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kule kumwombea. Ndio maana maneno ya Mtume, ishfa'u tujaru, ombeaneni mutalipwa. Kisha Mtume akamalizia neno la mwisho akasema, wayaqdhi llahu, hutekeleza hukidhi Mwenyezi Mungu, ala lisani nabiyihi, juu ya ulimi wa mtume wake mtukufu aja, ma ahabba, anachokipenda. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutekeleza kupitia kwa ulimi wa mtume anachokitaka. Mafuhumi ya haya hadithi ukisoma katika wanazuoni waliosherehesha wasema, si lazima kulipwa wewe unayemwombea mtu, si lazima yeye apate, si lazima. Mtu si amekuja na matatizo, ukenda ukamwombea, ulipomwombea maombi yake akakataliwa, hakupewa, mwida wewe umekwenda ukamwombea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Yani Mwenyezi Mungu hukidhi katika maombi unayomwombea mtu, Mwenyezi Mungu hukikidhi kile anachokitaka, lakini kikidhiwe kisikidhiwe, wewe una malipo ya kwenda kumwombea mtu kuondolewa matatizo yake. Hama nangu eleweka vijana, si lazima, narejelea, si lazima kulipwa wewe unayemwombea mtu, si lazima yeye awe alipata. Utalipwa nafsi ya kumwombea, kisha Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe hukidhi, hutekeleza katika yale maombi uliyomwombea mtu. Mwenyezi Mungu hukidhi kile anachofanya nini, anachokitaka. Wayaqdhi Llahu ala lisani nabiyihi Ma ahabba, anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukikidhi. Mathalan, nipige mfano wa kurubishana kwenye fahamu. Mathalan, uliyekwenda kumuombea, nimepiga mfano wa mtoto ambaye amfukuzwa kwa ajili ya school fees, ndio? Ulipokwenda kumuombea mtoto yuadaiwa 50,000 ala sabili almithal. Ukenda ukamwombea mtu kwa mwenye uwezo, yule mwenye uwezo akizitoa zote 50, wewe una malipo. Kwa sababu gani? Umemwombea. Akitoa nusu 25, akisema hizo zilizobakia katafute kwengine, wewe una nini? Una malipo. Kwa sababu gani? Ulimwombea. Na akisema simpi kabisa hata shilingi, katafuteni kwengine, mambo yangu si mazuri, bado wewe una nini? Una malipo. Kwa sababu gani? Umemwombea. Kwa hivyo kwa hali zote tatu, akipata kamili una malipo, akipata nusu una malipo, na akikosa kabisa una malipo. Na ndiyo wayaqdhi llahu ala lisani nabiyihi ma ahabba, Mwenyezi Mungu hutekeleza kupitia kwa ulimi wa mtume wake mtukufu wa daraja Mtume Muhammad ma ahabba, anachokipenda. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine ambayo yamo katika Bukhari, mashaa. Katika riwaya ya Imamu al-Bukhari imekuja wayaqdhi llahu ala lisani nabiyihi ma shaa. Katika Muslim imekuja wayaqdhi llahu ala lisani nabiyihi ma ahabba. Imefahamika? Kwa hivyo zote mbili ni riwaya. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim, tofauti yao ni hapo, yule amesema ma ahabba, yule amesema ma shaa, lakini zote mbili ziko mahali pamoja. Hii ndio hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili imepokewa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na imepokewa na Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwaende wao wawili, fi qissati Barirata, katika kisa cha Barira wa zaujiha, na mumewe. Qala, asema Ibn Abbas, qala laha nabiyu, alisema mtumi mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Barira, alimwambia lau rajaatihi, lau rajaatihi. Lau yaweze ikawa ni ya tamani, manake natamani umregelee mumeo, au lau yaweza kuwa ni ya shartia. Na mmesoma nyinyi katika nahau, mmesoma katika balagha kwamba adawatu tamanni kuna lau mojawapo, mwakumbuka nafikiri kuna katika adawatu tamanni katika ilmu almaani mmesoma mojawapo ni lau, adawati zake ni nne, na moja katika hizo nne ni lau. Na yawezekana ikawa hii lau ni ya shartia, yawezekana hii lau ikawa ni ya shartia. Ikiwa lau hii ni ya shartia, itakuwa jawabu lake limeondoshwa. Ni sawa na kusema lau rajaatihi, ukimregelea, lakana ahsan, ingelikuwa ni vizuri zaidi. Kwa hivyo lakana ahsan imeondoshwa, lakini imesimama ni mahali pa jawabu pa lau. Kwa hivyo una khiari, ima uifasiri lau kwa shartia, na ukifasiri kwa shartia utasema lau rajaatihi, natamani umregelee mumeo, au una uwezo wa kuifasiri kwa shartia useme lau rajaatihi, ukimregelea, kisha useme jawabu imeondoshwa, jawabu lake nini? Lakana ahsana, ingelikuwa ni uzuri zaidi. Lau rajaatihi, natamani umregelee. Qalat, akasema Barira, ya Rasulallah, ta'muruni, waniamrisha. Kuna hamza imeondoshwa, sawa, ni sawa na kusema atamuruni, je waniamrisha? Ta'muruni. Qala, Mtume akamwambia innama ashfa'u, namshufaia, namwombea. Qalat, akasema Barira, la hajata li fihi, sina haja mimi na huyo Bwana. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii kidogo ni hadithi ndefu na nitaieleza, na ina faida nyingi za kifiqhi, zile ambazo Mwenyezi Mungu atatuafikia kuzitaja tutazitaja. Suali la kwanza ni nani Barira? Ni kipi kisa cha Barira mpaka kuachika huru? Na ni kipi kisa cha Barira na mumewe mpaka Mtume akamwambia haya maneno? Barira ni mwanamke, na hili la Barira ndilo jina lake ambalo kwamba yuwajulikana nalo. Barira alikuwa ni mtumwa, ni kijakazi, amemilikiwa na kina bani fulani. Barira akataka kuachwa huru. Katika fiqhi wanaita kitaba au wanamuita mukatab. Kitaba au mukatab ni mtumwa wako. Alhamdulillah, hakuna watumwa hivi sasa, lakini lau kungelikuwa na watumwa, ni mtumwa wako akufuate akwambie, mimi nataka unambie chochote ukitakacho nikulipe ili niwe muungwana. Manake Kiswahili twasema ni kama yuwanunua ule uungwana wake yeye mwenyewe. Na Qur'ani yasema mtumwa ambaye umemmiliki ukamuona yuwataka kuandikiwa maandishi ya uhuru, yuwataka kitaba, Mwenyezi Mungu asema fakatibuhum in alimtum fihim khaira, wafanyieni mukataba mkiona kwamba kuna kheri ndani yao. Kwa hivyo mtumwa akikufuata, bana, mimi nataka unambie wataka kiasi gani cha pesa nikuletee ili mimi niwe muungwana, wewe maliki utamwangalia yule mtumwa. Ukiona huyu akiwa muungwana ni bora, ni maslahi, utamkubalia ule mukataba kama tutakavyoueleza. Ukiona huyu mtumwa la haswilihi kuwa muungwana, basi vile vile utamwacha abakie katika utumwa wake. Kwa hivyo khiari ni ya nani hapa? Khiari ni ya nani? Khiari ni ya sayyid. Yule aliyemmiliki mtumwa kifiqhi aitwa sayyid. Khiari ni ya sayyid. Akiona yuasilihi atamwacha, atamfanyia mukataba. Akimwona hasilihi hamfanyii mukataba. Mukataba wenyewe hufanywa vipi? Mathalan, utamwambia yule mtumwa, ikiwa wataka kuwa muungwana basi niletee 100,000, ala sabili lmithal, niletee 100,000. Na katika hii 100,000 utaigawanya mara mbili. Katika fiqhi wanasema ni najmani. Najmani maana yake utamwambia ala sabili mithal, hii 100,000 nimekupa mwaka mmoja, huo ushamaliza kuilipa. Kuanzia sasa mwezi huu tulionao, mwezi wa sita mathalan, nimekupa miezi 7. Katika hii miezi 7 uwe umeniletea 80,000 kwa mfano. Kisha ile miezi iliyobakia ukatafute 20 uje umalize. Ndio uzuri. Uzuri ni kwamba kile kiwango chako unachokitaka waweza ukakigawanya. Ni uzuri ukigawanya mara ngapi? Mara mbili. Sawa, ili umsaidie na yeye pia ili awe muungwana. Akikuletea kwa pamoja zote ashakuwa muungwana, na akikuletea kama mlivyokubaliana ashakuwa muungwana. Na huwa ni mtumwa mwida kile kiwango hajamaliza. Mathalan ile miezi 7 ya kwanza umwambia akuletee 80, si ndio? Amekuletea 80, ashakuwa muungwana? La, kwa sababu bado adaiwa ngapi? Adaiwa 20. Kwa hivyo ni lazima atakuwa bado ni mtumwa mpaka alete ile 20. Na ikiwa ule mwaka uliompa utamalizika, zile 20 zimshinde kuzileta, atarudi katika utumwa, itakuwa mwanza mwanzo tena. Antum ya shabab, itakuwa mwanza mwanzo. Lakini kifikhi wanasema ni vizuri na wewe umsaidie. Mathalan ashakuletea zile 80, basi msaidie, mwambie hizo 20 nimekusamehe, Ushakuwa muungwana. Au mwambie katika hizi ile 20 nimekupunguzia 10, lete 10 ili uwe nini? Ili uwe muungwana. Ndio kusaidiana katika masala ya mukataba. Lakini vile vile kifiqhi, kuanzia mulipofanya mukataba, yani kuanzia ulipomwambia ukiniletea kiwango fulani cha mali wewe ushakuwa muungwana, kuanzia ulipomwambia, sasa na yeye ana haki ya kwenda kutafuta kazi, hatoketi tena kukutumikia, kwa sababu wewe wataka pesa. Atazipata vipi pesa bila kwenda kufanya kazi? Kwa hivyo ni haki yake wakati huo utamwacha huru, yani utamfungua, atakwenda akabebe mizigo, afanye biashara, afanye nini ili apate hizo pesa za kukuletea awe muungwana. Nafikiri mmeelewa mambo ya kitaba kwa namna gani. Sasa Barira huyu tunayemzungumza tumesema alikuwa ni kijakazi, akataka mukataba, akawaambia watu wake, mwataka niwape kiwango gani ili niwe muungwana? Wale wakamwambia tuletee okia 9. Okia ngapi? 9. Okia ni pesa za zamani. Nimesoma baadhi ya sehemu wasema ni kama dirhamu 400 hivi, wallahu aalam, lakini ni kiwango cha pesa zamani. Wakamwambia tuletee okia 9. Barira ni mwanamke, akazitafute wapi okia 9? Na ni nyingi kwake. Katika kufikiria na ataka kuwa muungwana, akamkumbuka Mama Aisha. Hadithi hii imo katika Bulughul Marami, mshaisoma wale faslu awal thanawi nafikiri na thani thanawi, mshaisoma hadithi hii. Wale thani thanawi, akhir thani ndio ambao wameisoma. Barira akamkumbuka Mama Aisha, akaenda kwa Mama Aisha akamueleza Mama Aisha kwamba watu wangu kumetokea kadhaa, nimetaka kuwa muungwana, wamenambia lazima niwape okia 9. Sasa amwambia Mama Aisha, fa'inini, nisaidie. Mama Aisha akamwambia Barira, mimi naweza kukulipia okia zote 9 kwa mara moja. Si masala ya kukupa okia mbili tatu, mimi kama wataka nitazihesabu okia 1 mpaka 9, nikupe zote uwapelekee watu wako, lakini kwa sharti, ukishakuwapa okia 9 kwa pamoja, sharti walai yako itakuwa ni yangu. Walai yako itakuwa ni yangu. Nini wala? Walai Kiswahili tuweze tukasema ni utiifu. Yani mtu kisha kumwacha huru, iwe umemwacha huru kwa maneno, iwe ni kwa kitaba, iwe ni kwa tadbiri, maana yake ziko nyingine za tadbiri, iwe umemwacha huru kwa namna yoyote, kisha yule mtumwa wewe na yeye hubakia kitu chaitwa wala. Wala ni kwamba wewe wayatawalia mambo yake. Sawa, akiwa ana jambo mwenye haki zaidi na lile jambo ni wewe, kwa sababu wewe ndio uliyemwacha huru. Vijana mnaelewa maneno yangu? Na lau atakufa yule uliyemwacha huru na ameacha mali mengi, hana wa kumrithi, basi wewe uliyemwacha huru wafaa kumrithi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye almu'tiq, ile walai ndio inayokupa nafasi ya kumrithi ikiwa hakuna wa kumrithi mtu mwingine. Sasa Mama Aisha amwambia Barira, mimi niko tayari nikupe ukia zote 9 kwa sharti walai yako iwe ni ya nani? Ni yangu mimi hapa. Barira akaenda kwa wale mabwana akawaambia, Mama Aisha yuko tayari ukia 9 awape kikamilifu bila ya kupungua hata moja, kwa sharti walai yangu iwe ni yake. Na walai si utumwa tena, ashakuwa ni huru. Walai ni kitu chepesi tu. Wale mabwana wakamwambia Barira, haiwezekani, haiwezekani. Mama Aisha akilipa ukia 9 alipe, lakini walai yako ni ya kina nani? Ni yetu sisi, hatuwezi kumpa Aisha walai. Barira akarudi nyumbani kwa Mama Aisha. Aliporudi mara ya pili akamkuta Mtume yuko ndani. Mara ya kwanza alipokuja Mtume ilikuwa hayuko.
Haya, Mtume akauliza kuna nini? Mama Aisha akamweleza ile kadhia yote ilipomalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya hapa ni mbalimbali. Miongoni mwa riwaya Mtume alimwambia Mama Aisha, khudhiha washtariti lahumul walaa, mchukue Barira mpe ukia 9 wapelekee, na uweke sharti kwamba walai ni yako wewe. Kuna riwaya nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimwambia, alipanda mimbar. Mtume alipanda mimbar katika riwaya nyingine akasema, ma balu aqwamin, mbona kuna watu yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah, waweka sharti ambazo hazimo kwenye Qur'ani. Hata kama mtu ataweka sharti 100 hazimo kwenye Qur'ani, fahiya batila, sharti zote ni batil. Kisha Mtume akamalizia kusema, wa innamal walau liman a'taqa, walai ni ya yule ambaye ameacha huru. Na huyu aliyemwacha huru nani? Ni Aisha, kwa sababu huyu mwanamke hakufanya kazi. Mwida aliyemwacha huru ni Aisha, basi walai itakuwa ni ya nani? Ni ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ala kulli hal, Barira akapewa ukia 9 akalipa akawa huru, lakini walai ikawa ya nani? Ya mama Aisha. Nimesema tutamzungumza Barira nani, tumemzungumza. Kiswa chake cha kuwa huru kilikuwaje ni hichi. Fahimtum ya shabab? Suali litakuja, tutarudi kwenye hadithi yetu. Kisa cha Barira na mumewe kilikuwaje? Barira pamoja na kwamba ni mtumwa, lakini aliolewa na mtumwa mwenzake. Huyo mtumwa alikuwa akiitwa Mughith. Na kifikhi yawezekana mtumwa kuolewa na mtumwa, yawezekana, bora ni wale masajidi wakubaliane. Na kuna namna nyingi. Yule mwanamke saa kuna wakati wa kumtumikia sajidi wake na kuna wakati wa kumtumikia mume aliyemuoa. Masala haya nilikuwa nikiwasomesha juzi katika Umdatu Saliki ni al-Fasl al-Akhir. Ikiwa mwanamke ameolewa na yeye ni mtumwa na ameolewa na mtumwa mwenzake, tukasema mchana yakunu inda sayyidiha, mchana huwa yuko kwa yule sayyidi yamtumikia, usiku yakunu inda zawjiha, yamtumikia mumewe. Aliolewa na bwana aitwa Mughith. Mughith alikuwa ni mtumwa, wengine wasema ni mtumwa wa Bani Fulan, wengine wasema ni mtumwa wa Al-Mughira ibn Shu'ba, wengine wasema ni mtumwa wa Ahmad ibn Jahsh. Riwaya mbalimbali, lakini kwa ufupi alikuwa nani? Ni mtumwa, na alikuwa ni mweusi, ni mtumwa mweusi. Lakini alimuoa Barira wakazaa mtoto mmoja. Sasa Barira ashalipiwa okia 9, amekuwa nani? Amekuwa hurratun, amekuwa muungwana, si ndio? Mughith bado ni mtumwa. Ina maana mtumwa ameoa nani? Muungwana. Tafahamuna ya shabab? Zamani wote walipokuwa ni watumwa, ilikuwa ni mtumwa ameoa kijakazi, si ndio? Wote wawili ni watumwa. Sasa Barira leo ashalipiwa okia 9, amekuwa muungwana. Yamegeuka masala, imekuwa ni mtumwa ambaye ni Mughith ameoa nani? Muungwana ambaye ni nani? Ni Barira. Na kifikhi mahali kama hapo, yule mwanamke ana khiari ya kuachwa na ana khiari ya kubakia na mume yule. Barira alichagua nini? Barira akachagua kuachwa na Mughith, kwa sababu aliona sasa mimi maadamu ishakuwa muungwana si laiki tena kuishi na nani? Na mtumwa. Akaamua yeye na Mughith ndoa yake ikharabatike, iharibike. Na Mughith alikuwa yuampenda sana Barira, sana sana. Na ndio ukisoma katika Subulu Salam ya al-Imamu Sanaani wakati akiitia sherehe hadithi hii, Mughith alikuwa akitembea mpaka sokoni. Yani akimuona Barira yuingia sokoni, Mughith yuko nyuma yake yuatembea huko yuwalia.
Yani yuwambembeleza angalau warudiane waishi. Lakini Barira amwambia la, ella hilo. Na baadhi ya riwaya ukisoma, Mughith alifika mahali ni kama yutaka kushikwa na wazimu kwa sababu ya kumpenda Barira, kipindi ambacho Barira hamtaki nani? Mughith. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamsikitikia Mughith kwa ile hali aliyonayo, mpaka siku moja Mtume aliketi na sahaba mmoja akamuona Mughith namna anavyotembea nyuma ya Barira huku yualia na kumbembeleza, na namna Barira alivyoshikilia kwamba sikutaki, sikutaki. Mjua tena mambo ya kupenda, sikutaki. Mtume akamwambia yule sahaba, akamwambia ala taajabuna min hubbi Mughithin li Barira, nyaha mustaajabu mapenzi ya Mughithi kumpenda Barira na namna Barira anavyomkataa Mughith, nyaha mustaajabu haya mambo. Kwa hivyo Mtume alimsikitikia nani? Alimsikitikia Mughith kwa yale mapenzi yaliyomjaa. Mtume akamfuata Barira sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo hadithi ndio ushahidi wetu wa leo. Mtume akamwambia Mughith, akamwambia Barira, lau rajaatihi, si ndio tulioisoma hii? Alimwambia lau rajaatihi, amwambia natamani umregelee. Umregelee nani? Mughith. Au tukifasiri kwa shartia, lau rajaatihi, ikiwa utamregelea Mughith basi itakuwa ni bora zaidi, manake mwenzako yuwadhalilika. Barira akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ta'muruni, waniamrisha? Mbona muuliza hivi? Kwa sababu kama waniamrisha siwezi kuipinga amri ya Mtume, nitarejea kwa Mughithi hivi sasa ikiwa waniamrisha, kwa sababu sina amri mbele ya amri ya nani? Mbele ya amri ya Mungu na Mtume. Ta'muruni. Lau Mtume angelimwambia na kuamrisha, lau Mtume angelimwambia na kuamrisha, Barira angelisalimu amri, akasema basi maadamu ni amri imetoka kwako, Mughithi ndiye mume wangu. Hasa yamuuliza Mtume, ta'muruni, waniamrisha? Katika riwaya nyingine Mtume alipomwambia lau rajaatihi, natamani umregelee, kisha Mtume akataja illa, akamwambia lau rajaatihi fa innahu abu waladiki, ni babaki mtoto wako huyu. Ndio Barira akamuuliza Mtume, ta'muruni, waniamrisha? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Barira, innama ashfa'u, sikuamrishi, namuombea. Na sisi tusoma mlango gani sisi? Tusoma babu shafaa. Innama ashfa'u, namuombea, manake naona namna anavyodhalilika, namuombea. Barira akamwambia Mtume, la hajata li fihi, ikiwa wamuombea simtaki, sina haja naye. Ikiwa wamuombea, kama ni amri niko tayari, kwa sababu sitaki kumuasi Mungu na Mtume, lakini ikiwa masala ni ya kumwombea, basi ya Rasulallahi la hajata li fihi, mimi sina haja kabisa na Mughith. Na ndio masala yakafungwa hivyo hivyo. Hatujui baada ya hapo hadithi haikuendelea tena, lakini masala yakafungwa kwamba la hajata li fihi, sina haja na yeye ndani yake. Ala kulli hal, utaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yeye amemshufaia nani? Amemshufaia Mughith, lakini maombi yake kwa bahati hayakupata kabuli, na Barira akashikilia msimamo kwamba hamtaki Mughith. Basi huu ndio mlango wa ashafaa, na hadithi ni hizi mbili peke yake ambazo Alimamu Nawawi amezitaja, lakini hadithi zote hizi ukiziangalia zatufundisha kuombeana katika haja. Zamani unapomwona mtu ana haja, ana matlaba yake, basi ni uzuri mtu kama yule umuombee, kwa sababu katika kumwombea na wewe pia utapata malipo, iwe maombi yale yamekubalika Au la hayakukubalika. Mwenyezi Mungu inshallah atupe faida ya hadithi kama hizi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.